Viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Bashiru Ally Kakurwa ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafsi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba sasa uketi utie saini kiapo chako. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji, Mheshimiwa Balozi Dr. Ali Kakulwa, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu makatibu wakuu mliopo hapa, ndugu wajumbe wa Secretariat ya Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa kamati kuu, karibuni sana. Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, ndugu viongozi mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa kiapo kwa Mheshimiwa Balozi na Katibu Mkuu Kiongozi, sasa ni salamu. Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, naomba tupokee salamu kutoka kwa viongozi wachache. Natambua kuwa una ratiba nyingine, lakini angalau kwa dakika chache chache waweze kutoa salamu. Na kama unaniruhusu, ningeomba tuanze na Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ally Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, kwa salamu fupi. Karibu sana.
Tumpigie makofi, ndio siku ya kwanza anazungumza. Samahani,